Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali lililoulizwa na Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwaka 2019 serikali ilifanya majaribio ya mfumo wa kielektroniki kwa malipo kwa walengwa katika mamlaka za utekelezaji 19. Baada ya majaribio mwaka 2020 mfumo wa malipo kwa njia ya elektroniki ulipitishwa rasmi na walengwa kuanza kutumia mfumo huo. Mheshimiwa Spika, serikali inakiri kutokea changamoto katika baadhi ya maeneo ya utekelezaji. Hivyo utaratibu wa malipo kwa sasa upo katika njia tatu. Moja, kwa njia ya simu; mbili, akaunti ya benki; na tatu, kwa njia ya malipo ya fedha taslimu. Kwa msingi huu ni uchaguzi wa mnufaika mwenyewe atumie njia gani kadri ya mazingira yake. Aidha, naomba kutoa rai kwa Mheshimiwa mbunge tusaidiane kuelimisha walengwa juu ya njia hizi kuu tatu za malipo.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nimeyasikia majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, lengo la kuwapelekea hizi fedha ilikuwa ni kuwasaidia tukiamini ni maskini. Kwa hiyo hawana uwezo wa kununua simu. Kwenye simu kuna makato na benki kuna makato. Hatuoni kuweka hilo jambo ni kuondoa lile lengo la kuwasaidia hao wanufaika ambao hawezi hata kununua simu. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, mchakato wa kuwapata wanufaika ulibubikwa na mambo mengi sana ikiwemo ubaguzi wa kivyama, kwa maana ya vyama vya siasa. Nini kauli ya serikali kupitia upya tena mchakato huu wetu wapate wenye sifa wanaostahili kuwa wanufaika wa TASAF?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nataka nirejee tena maelezo ambayo katika swali la msingi. Malipo ya pesa hizi yapo katika njia kuu tatu. Ni choice ya muhusika mwenyewe njia gani aitumie. Kama akiona kwamba njia ya simu ni ngumu kwake kwa sababu hana simu hiyo inayopokea, anaweza kwenda katika njia nyingine ya benki. Kama akiona njia ya benki ni ngumu kwa sababu benki iko mbali, upo utaratibu wa kulipwa fedha taslimu kupitia madirisha yetu. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, option hizi zote zinawezekana katika maisha ya kawaida ya binadamu wetu na Watanzania wetu. Mimi na serikali tunaamini hivyo. Juu ya swala la pili ya upatikanaji wa wanufaika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, ni kweli kwamba baadhi ya maeneo kumetokea changamoto juu ya utambuzi wa wanufaika katika miradi hii ya TASAF, lakini serikali imekwisha fanyia kazi katika baadhi ya maeneo na tunaendelea kutambua katika zile maeneo ni changamoto. Nataka nikuhakikishie katika jimbo lako la Nkasi Kaskazini nako pia timu ya TASAF itafanya kazi kuhakikisha, na sisi tunategemea zaidi ushirikiano kutoka kwako Mheshimiwa mbunge ili kuweka mambo ya wanufaika vizuri, kwa sababu ni nia ya serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wanufaika wote wa walengo wote wa TASAF wanafikiwa na kufikia malengo yao. Asante.
Mheshimiwa Sekiboko.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, wapo wanufaika waliowahi kunufaika na TASAF. Nazungumzia wazee vikongwe ambao hawana wasaidizi walio katika wilaya ya Korogwe ambao wametemwa na mfumo wa TASAF. Je, serikali haioni kama imewaonea wazee wale kuwaondoa kwenye mfumo ingali bado hawawezi kujikimu maisha yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sekiboko, mbunge wa Tanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utambuzi wa wanufaika wa TASAF ni utambuzi shirikishi ambao unaanza katika ngazi za vijiji, na ngazi hiyo tunaamini kabisa kwamba kila mmoja anamtambua na kumjua mwenzake. Utambuzi ndani ya level ya serikali ni level ya uhakiki tu. Sisi kwetu sisi tunachokiangalia kama serikali ni yale taarifa ambazo zinatoka katika kijiji ambacho wahusika hawa au wanufaika hawa wanatokea. Kwa nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, sio nia ya serikali kuwadhulumu watu au kuwanyima wanufaika haki yao, isipokuwa natoa angalizo sana kwa wenye viti wa serikali za vijiji na halmashauri zetu kuhakikisha kwamba wanufaika wote wanaotakiwa kuingia kwenye mfumo wa TASAF wanaangaliwa na kutambuliwa ili serikali iweze kufikia malengo yake ya kuwasaidia Watanzania Wenye uhitaji katika mfumo huu mzima wa kunyanyua maisha ya wale ambao wanaonekana wanahitaji kuingizwa katika mfuko wa TASAF ili kuwawezesha kiuchumi.
Mheshimiwa Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, nitaka nijue kwamba kwenye vijiji vyetu kuna watu ambao walipaswa kuwa na sifa kupata huduma ya TASAF, na viongozi wengi wa vitongoji na vijiji wameweka watu ambao hawana sifa. Nini mpango wa serikali kufanya auditing ya kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanapaswa kuingia kwenye mfumo wanaingizwa na wale ambao hawapaswi kupata hiyo huduma watolewe katika huduma hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika swali liloulizwa na Mheshimiwa Sekiboko, naomba kurudia tena mbele yako na kulieleza bunge lako na Tanzania kwa jumla. Mfumo wa utambuzi wa wanufaika wa TASAF ni mfumo shirikishi ambao unaanzia kwenye ngazi za vijiji vyetu. Kwa hiyo ninachotegemea toka kwa wananchi ambao watashiriki mkutano wa utambuzi ni kuweza kuwatambua watu wote wanaotakiwa kushiriki katika mkutano huo. Lakini nataka nitoe taarifa ndogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumewahi kufanya ziara katika baadhi ya wilaya. Tumekwenda pale Mheshimiwa Spika, tumekutana na kituko cha mwaka. Watu wanakataa watu walioingizwa katika mfumo wa TASAF. Ndiyo haya ambayo Mheshimiwa Waitara anayasema. Nataka nirudie tena, mfumo huu ni mfumo shirikishi, na nitoe wito kwa wananchi wote katika maeneo yote, mnapoitwa katika mikutano ya TASAF, hebu jaribuni kushiriki ili kuondoa ubabaishaji wa baadhi ya watu ambao wanachomeka ndugu zao na watu wasio na sifa katika mfumo huu na kudhulumu wale watu wenye sifa wanaostahili kuingia katika mfumo wa TASAF.
Mheshimiwa Charles Kajege, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza nashukuru majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini zoezi zima la utambuzi katika jimbo la Mwibara limekolapsi. Je, ni lini serikali itafanya tena zoezi hilo upya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Mwijage, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge wa Mwibara, samahani kwa kuchanganya majina, nimekuita Mwijage baada ya Kajege. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Katika eneo lako la Mwibara, nikiri kwamba mimi kama naibu waziri sijapata taarifa za kina juu ya wapi tatizo lilitokea na nini kilitokea mpaka zoezi zima likasimama. Lakini naomba nichukue hilo jambo na baada ya kumaliza kikao cha session hii ya maswali na majibu, tukutane nayo Mheshimiwa mbunge ili tuweze kujadili kwa kina, tuone nini kimefanyika na wapi walikosewa, ili twende tukasahihishe tatizo hilo. Naendelea kusisitiza tena Mheshimiwa Spika, ni nia ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wanufaika wote wa TASAF tunawafikia na kuwatendea haki katika kupata wanachostahili.